Yes bwana, ikiwa ni 30 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2019 tunakutana kwa mara nyingine tena ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa. Yes, unakutana nao kwa mara ya kwanza kabisa YouTube, alafu bado jaa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then natokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania. Tunakwenda kusogezea kwa muda mwafaka kabisa. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti punde tu pale ambapo sisi tunaziweka ndani ya channel yako pendwa. Cha msingi ambaye bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele nao pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani ya Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania, inakuwa ni halali yao kabisa. Yes, one more time, 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2019, tumebakiza kama siku moja tu au mbili hivi tuweze kukata mwezi wa tatu and then tuingie mwezi wa nne. Ujue siku zinakwenda kinoma noma. Yes, of course, mezani leo nimesogezwa story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Alikiba the King Kiba, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongobongo na nje mipaka ya Tanzania. Yes, unafahamu kwamba Alikiba bwanao anamiliki lebo ambayo inafahamika kwa jina la King Music Record, moja kati ya record label ambayo inakuja vizuri sana katika game na muziki wa Bongo Flava. Unajua zile, yes, ukiambiwa utaje lebo ambazo zinafanya vizuri kibongo bongo, yes, lebo ya King Music Record huwezi kuisahau, ambayo inasimamiwa na mtu mzima CEO mwenyewe, namzungumzia Alikiba. Unajua zile, yes, King Music Record ambayo imebeba wasanii akiwemo ndugu wake na Alikiba ambaye ni Abdu Kiba, yupo Keituga, yupo Chedi, yupo Kel, unajua zile, yes, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana na wana sauti nzuri sana. Kama umebahatika kusikiliza nyimbo ya wasanii hao au baadhi tu ya mmoja mmoja, the way ambavyo wamekuwa wakitoa ngoma zao, unaweza kuamini kile kitu ambacho mimi nakizungumza right now, right? Yes, tunaamini kwamba ugali wa msanii ama furaha ya msanii ni pale ambapo anakuwa anapata show kadha wa kadha ambazo yeye zinamfanya kwenda kufanya kwa ajili ya kujiingizia kitu chochote. Unajua zile, yes, zingine zitamuingizia pesa, zingine zinamuimarisha kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Sasa King Music Record wakiongozwa na Ali Kiba CEO mwenyewe, unajua zile, yes, wanafanya bonge moja la show amazing sana hapa hapa jijini Dar es Salaam. Najua utakuwa ulikuwa umesha miss sana kuona lebo hiyo ikiwa inaongozwa na CEO mwenyewe ambaye ni Ali Kiba, kuona wakipromosha bonge moja la show. Najua ulikuwa umemiss na ulikuwa unatamani sana kuona hiyo, ukiachilia tu mbali kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa Fiesta ya mwaka 2018. By the way, Alikiba aliweza kuwapandisha wasanii wake jukwani na kuwatambulisha. Right, sasa tamwia hapa Alikiba anaenda kufanya show kabisa na record label yake. Unajua ni wapi sasa? Alikiba kupitia page yake ya Instagram leo asubuhi ametubless, ameposti posta moja hivi ambayo nitakusomea ilivyokuwa inasomeka, and then nitakusomea na yale maneno ambayo ameyatiririsha chini ya hiyo posti ambayo Alikiba aliamua kuiposti kwa siku ya leo, right? Yes, bana, sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikiba, by the way, aliposti posters moja hivi and then akaisindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi: Aga Khan Mzizima present, akaweka hashtag ya King Music Record, katika akaweka tena hashtag Fiesta 2019 maalum kwa wanafunzi. Shughuli nzima itafanyika Jumamosi ya tarehe 6 Aprili pale Mzizima Secondary School. Yes, alafu akamtagi official Keituga, official Abdukiba, official King underscore TZ na official Chedi, ndio atasimamia shughuli siku hiyo. Unajua zile, yes, kiingilio ni shilingi 15,000. Akaweka hashtag ya super supported by Kiba, supported by Kiba, and then akaweka hashtag ya more fire Alikiba, and then akaweka hashtag ya King Kiba. By the way, nimeamua nikusomee tu moja kati ya komenti za wananzengo. Kitu gani ambacho wamekikomenti? Najua walikuwa na hamu sana ya kupata show ya hawa watu ama wasanii ambao wanasimamiwa na Alikiba. Unajua zile, oh yeah.
Yes bana, mimi wacha nikukumbushe tu kabla sijaenda kupitia komenti za wananzengo. Yes, wasanii ambao wako chini ya mtu mzima Alikiba, namzungumzia Chedi Keituga, Kill pamoja na Abdukiba. Sio wasanii ambao wameachia nyimbo nyingi sana, wana nyimbo chache sana. Ukianza kuhesabu tutokea lebo hiyo imeanzishwa, actually hawana nyimbo nyingi sana. Ukipiga hesabu wanaweza kuwa na nyimbo tatu, almost tatu, unajua. So aziafu wanaenda kupiga show. So watu wengi nadhani watakuwa na comment na kujiuliza kwamba hawa watu hawana nyimbo nyingi, kwa hiyo hizo nyimbo tatu ndo ambazo wanaenda kuzifanyia performance. Anyway, nilikuwa najaribu tu kuwaza kwa sababu nimepiga hesabu nikifikiria nyimbo za wasanii hawa si nyimbo nyingi sana. Right? Anyway, lakini huende kawa wao wametumika kama kigezo tu, lakini Alikiba ndo akawa mtu ambaye atakuwa anafanya show pale. Right, wacha nikusomee moja kati ya komenti za wananzengo, wao wametoa maoni gani? Yes bana, mimi wacha nipitie baadhi tu ya komenti za wananzengo nione kitu gani ambacho wao wamekomenti. Yes, nikianza na kwanza ni GK_Shupa, alikuja komenti akasema hivi: sikosi jamani. Anyway, Elizabeth underscore Mike official by the way alikuja komenti emoji fulani hivi za moto moto. Anaitwa Idrisa underscore Campbell, yeye alikuja comment akasema ati nini, akamtag official Alikiba. Right. Yes, anaitwa mzee wa Kitafuna. By the way alikuja kucomment akasema hivi, wao wanapost Pepsi na karanga. Mfalme anapost show, right? Yes bana, Rafie aliweka emoji za moto moto and then akaandika hivi, kwa hiyo sisi ambao sio wanafunzi tuanze kuchongesha vitambulisho mapema au? Yes bana, anaitwa Sylvester. Yeye alikuja comment akasema hivi, sisi marafiki wa wanafunzi tunaruhusiwa kufika. Yes bana, kuna mwingine anaitwa IM Alikolbait ambapo yeye alikuja comment akasema hivi, huwa anakumbana na posti yako dakika 5 au 10, King Kiba raha sana, kaka emoji fulani hivi za kucheka cheka, right? Yes bana, anaitwa Amri Ramadhani alikuja comment akasema hivi, unawapa show wakati wakaperform ngoma tatu hivi mnakwama wapi? Akamtag official Alikiba. Right. Yes bana, wacha nimalizie na hizi mbili za mwisho za wananzengo. Yes, anaitwa Lesten Mtweve alikuja comment akasema hivi, wanaenda kupiga show kwa nyimbo mbili. Sijui kwa nini hawa jamaa hawatoi nyimbo. Anyway, akamtag official Alikiba. Yes, anaitwa Kiss underscore Ajabu kuja kusema kwamba hivi, sema mzee baba fanya waachie ngoma, wewe tushakuzoea, ila madogo wape bampa to bampa, akamtagi Alikiba mwenyewe. Right, hizo ni baadhi tu ya komenti za wananzengo venye ambavyo wao wameamua kukomenti kutokana na kile kitu ambacho Alikiba amekiposti. Kumbuka kwamba King Music Record watakuwa wanafanya performance hiyo tarehe 6 Aprili mwaka 2019. Right, so point ya msingi fanya kujisogeza maeneo haya hapo, kama utakuwa ni mpenzi wa muziki wa Alikiba pamoja na record label yake, unaweza kujisogeza tu, unajua zile. Yes, lakini pia comment yako ya muhimu sana. Yes, bwana, let me say out next time. Bye bye.